Si za mwanaume kweli?
Habari yako mume wangu?
Ah, mzuri.
Uko aje?
Niko poa.
Habari za kazi?
Kazi iko poa.
Karibu.
Eh? So ache nikafika bedroom kwanza.
Karibu sitting room. Wacha upumzike kwa huko sitting room kwa kiti.
Hmm? Eh? Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unasemaje?
Sinataka upumzike.
Ah, ulikuwa umelala?
Mimi nilikuwa nimepumzika tu kidogo.
Acha nifike bedroom kwanza kidogo. Eh?
Twende kwanza kunywe maji. Ni nini?
Ah, kunywa. Si unaona sasa vile nilikuwa nasema? Eh, mlikuwa mnafanya nini kwa bedroom yangu?
Mimi hakuna kitu nilikuwa nafanya na yeye.
Hakuna kitu.
Hakuna.
Sasa mpaka ako na jasho, mimi naona sasa hakuna kitu alikuwa anafanya.
Hapana.
Eh? Ulikuwa unafanya nini?
Hii ni maji nimemwagikia hapa ndani.
Maji.
Hapa ndani kwako.
Hapo kuna mfereji.
Alafu hii kazi nimefanya hapo kwako, nafaa unilipe.
Eh.
Huyu
Mimi hakuna kitu nimefanya na wewe.
Eh?
tumesirikizana 150,000. Sasa wewe utanipea 200,000 kwa sababu nimefanya kazi kubwa sana. Sikuwa najua kama hii ni shamba kubwa.
Eh? Eh. Ni hivyo hivyo.
Mimi hakuna kitu nimefanya na yeye. Wewe ongea ukweli, hakuna kitu nimefanya na
Sijasema
Wewe.
wewe.
hujafanya kitu, but nikwambie hivi, ile shamba iko hapa kwako.
Eh? Ulikuwa unalima hapo? Ulikuwa unalima kwa nyumba yangu?
Nilikuwa nalima mahindi.
Eh. Eh.
Sasa kwa hivyo utanipa 200,000.
Eh.
Mimi hakuna kitu nimefanya na yeye.
Eh, kumbe hiyo ndio kazi unafanya.
Hakuna kitu nimefanya na yeye.
Mimi nachoka nikatumia pesa nikakuletea, sasa wewe ukaenda kununua watu wa kukuja kulimia shamba kwa nyumba yangu.
Kwanza tufanye hivi.
Mimi hakuna kitu nimefanya na
Tufanye hivi.
Eh?
yeye.
Time, time, time.
Nifanye nini?
Hiyo pesa inafaa ipatikane haraka haraka kwa sababu hata wengine wananihitaji.
Tufanye nini? Ufanye hiyo kazi? Kumbe wewe ndio unafanya kazi wanaume wanashindwa kufanya.
Kazi gani? Mimi nimelima shamba na nimeitwa na mke wako.
Hmm?
Mimi hakuna
Mke wangu, hiyo ndio mambo unanifanyia.
hakuna kitu nimefanya na yeye.
Sasa ngoja.
Huwezi toka, huwezi toka, huwezi toka, huwezi toka kabisa.
Kwanza unanishika.
Twende huko.
Siendi.
Twende.
Siendi.
Tuende ba.
Siendi.
Tuende.
Siendi. Siendi.
Ha. Kaa hapo. Ndio maana hata na nguo zako umeacha hapa, umeacha hapa kabisa. Ha? Ha?
Hata hizi sisi nguo zangu.
Ni za nani?
Kwanza hii nyumba inafaa nilipe 200,000.
Hebu kaa hapa. Kaa hapa unielezee mzuri.
Tuache kusumbua huyu mke wangu.
Eh, amekuwa mtu wako sasa. Amekuwa mtu wako.
Si umeshindwa na kazi.
Hata we kijana uko na madharau. Uko na madharau lakini leo itaisha. Leo itakwisha, utaenda naye kabisa, nitakuachia.
Lakini mimi kusema kweli hakuna kitu nimefanya na yeye.
Hakuna kitu mlifanya.
Eh.
Si nimeona.
Umeona nini? We nini tumefanya mimi na wewe?
Nimeona hakuna kitu mlifanya. Tena kwa chumba yangu, kwa kitanda yangu.
Hata achana na yeye.
Mkanifanyia hiyo madharau.
Kama amezeeka achana na yeye.
Acha tusubiri.
Tutaenda.
Acha niite chifu aje hapa. Sasa tuelezee hii maneno mahali vile iko.
Asante sana.
Karibu.
Karibu chief. Asante.
Salama.
Habari zenu?
Mzuri.
Nzuri sana.
Karibu.
Asante.
Poa.
Karibu, kaa hapa.
Yes, mko salama eh?
Sio sana.
Eh.
Mimi niko na shida ndio maana nimeita chifu.
Eh.
Hata nimenifanyia mzuri, hakuchelewa. Amekuja haraka haraka kama vile nilikuwa nataka. Ha? Nimeshikwa na shida hapa. Kuna kamunyama kaliingilia boma yangu. Ha?
Wewe acha kwa kusema mtu ni mnyama. Mnyama anaingia kwa boma aje.
Si unaona sasa, unaanza kunitishia tishia. Ha? Mimi nasema kamunyama, wewe ukasema ha? Ni kumaanisha ni wewe. Chief, acha niendelee.
Endelea.
Ananisumbua tu. Kuna kamunyama kaliingia hapa kwa nyumba yangu. Mimi naamuka mapema nikienda kutafuta maisha ya boma yangu. Bibi yangu hana kazi, ni mimi namtafutia. Kukuja kuingia, nikapata kuna mtu mwingine kitandani yangu, chumbani mwangu, wakiwa wanafanya mapenzi.
Hey. Hey.
Na bibi yako
Si ndio? Hey. Sasa mimi nikashindwa. Huyo jamaa hata yeye ana aibu hata kidogo. Anatoka akiwa na malingo akisema mimi mtanilipa pesa, mimi nikuja hapa kuchukua pesa. Anakuja kufanya kazi ya pesa. Unanielewa?
alikuwa analipwa kufanya mapenzi.
Wanalipwa kufanya hiyo kazi.
Bibi yako anamlipa kufanya mapenzi.
Ndiyo. Sasa mimi nimekuita hapa uje unitenganishe na huyu mwanamke, simutaki kabisa, aende na huyu malaya wake. Waende wanaendeleza kabisa, waendeleza kabisa.
Kwa sababu hata hizo pesa namulipa, mimi nashindwa zitatoka wapi? Sisi zinatoka kwa mikono yangu.
Ni kweli.
Sasa kwa hivyo mimi nataka unisaidie kama kiongozi wetu. Sisi tulikuchagua ili utusaidie.
Kweli.
Utusaidie, usikize maneno, usikize shida tuko nazo, utusaidie. Wewe mwanaume mwenzangu, unielewe vizuri.
Kweli.
Nataka sasa unisaidie, uulize huyu mwanamke sasa maneno anataka kufanya.
Bwana Chief, kidogo nikukate kidogo naomba. Ningependa kabla usisikize mtu mmoja. Ningependa huyu jamaa ndiye mwenye nyumba amekuelezea mambo ilivyo hapa na hapa kwake.
Kweli.
Ningependa pia usikie pia kwa bibi na kwa pia kwa rafiki yake mwenye amesema amempata naye. Ukisikiza pande zote ndio sasa hiyo uamuzi itapatikana.
Sasa pande zote aje, mimi nimeshamshika kwangu.
Ningependa pia bibi ajitetee kidogo.
Wacha tusikie pande ya bibi naye ajitetee.
Ningependa pia bibi ajitetee kidogo. Unajua kuwa kama mkubwa wetu hapa mtaani pia tungependa pia tusikie pande ya bibi.
Lakini okay.
Uko na neno kweli?
Mimi huyu mwanaume wangu, huyu ni mume wangu by the way. So, ye anakujanga after 3 months. Hiyo 3 months anaenda wapi? Mimi kama mwanamke, I think kila mtu ananielewa vizuri. Mimi kama mwanamke, kuna ile mimi ni mwanamke, nahitaji kufanyiwa everything. Na huyu anaenda 3 months. Mnaniambia anaendanga wapi? Mimi nitavumilia 3 months? Siwezi.
Hajawahi kuambia mahali anaendanga.
Ananiambiangi, akiniambia ni kazi. Na hii kazi yake si hata ya si afanyangi kazi mbali. Sasa ni aje anafanya 3 months bila hata kuja kwa nyumba. Mwanamke siwezi vumilia. Siwezi.
Wewe vumilia.
Na nikimwambia inakuwa vita. So nikaona hakuna haja nimwambiange.
Sasa ikabidi umtafute mwingine.
Okay, Bwana Chief, hapo ukisikiza maneno ya watu wetu wawili kama mzee alivyoongea na wakati venye mama ameongea. Ungeitisha pia pande zote zinaonekana ziko na makosa. Sababu kama mama venye anavyoelezea, mama anataka kumaanisha anataka haki yake.
Anataka haki yake.
Mama hiyo haki yake ndiyo anapigania. Na kama anavyoelezea anaelezea ameelezea bwanake ampatie haki yake kutosha.
Sababu mume wake ampatie haki yake. Ni kweli.
Anampea haki lakini ampei haki yake ya kutosha. Kwa hivyo sasa makosa yenye mama aliyofanya ni kuleta mwingine kwa nyumba yake, sababu hata kama ni mapenzi haufai kufanyia ndani ya hiyo mzee.
Haifai kuleta kwa ni kweli.
Hayo hapo ndio makosa yenye amefanya pakubwa. Naye mwenye ameletwa naye pia amekosea pakubwa sana, kwa sababu amekuja kwa nyumba ya mwanaume mwenzake.
Mimi niko na neno bwana chifu. Mimi huyu mwanamke anasema ajui mahali na kwanga. Tena anajua vizuri. Ni vile anajifanya kujitetea, tena alikuwa anasema hakuna kitu walifanya. Sasa hii amekubali, anasema wamefanya kitu. Anajua mimi nakuanga na kazi ya masafari. Ukipata safari huwezi jua utarudi lini. Hiyo safari yenyewe ndio itakupatia direction ya vile utarudi.
Ushawahi mueleza kweli?
Lakini hata waache hivyo, ni safari gani hiyo?
Anajua kazi yangu.
Hata ukipiga hiyo simu huwezi nini, huwezi chukua. Saa zingine hata inachukuliwa na wanawake wengine. Hiyo si ni madharau?
Hiyo ni uongo.
Uliza hapa bibi, huyu mwanaume anamfanyia mahitaji yake yote,
Si yote. Yeye akimaliza kununua chakula ni hivyo. Na sisi kama wanawake tuko na mahitaji ingine
chakula tu peke yake.
peke yake ni hivyo. Sasa una expect mimi nikae tu hivyo? Siwezi.
Sasa akishakubaia chakula, unaona ajiezei kazi zingine ama?
Ni hivyo. Zingine sasa hawezi. Hiyo ingine sasa ni ya kufanyia wanawake wengine nje.
Uliwahi ona mwanamke mwingine mimi nafanyanga hiyo kazi?
Ni mara ngapi nimekupigia simu inachukuliwa na wanawake? Ni mara ngapi?
Sasa hata hiyo ni uongo. Hakuna mwanamke anaweza chukua simu yangu.
Bwana Chief, nikiangalia maneno ya hii familia, ile mambo inaleta shida hapa ni haki ya kimwili.
Ndio hiyo sasa. Hiyo ni kweli.
Hiyo ndio inakaa inaleta matatizo hapa. Na ni mambo watu wanaweza kaa chini wawili, kama ukiwa hapa kama Bwana Chief unaweza kaa hapa na kwa kuwa na maelewano mazuri.
Ni kweli.
Sababu kila kitu mtu anaweza kupatikana na makosa na mtu aweza akarekebisha. Ukifuatilia makosa, sioni kama kuna venye tunaweza kuja tukasema watu wawili watenganishe.
Ni ngumu hiyo, iwezekani.
Kitu yenye iko hapa ni kuwa huyu jamaa ndio anaweza kuja akachukuliwa hatua kiyeye.
Huyu kijana huyu tutamalizana hapa
Lakini hata chief,
Usichukue sheria mkononi, wacha huyu mimi
kabisa. Mimi sitachukua sheria mkononi.
ni kama nimekula utamu ni nini ananiuliza.
nidiru na yeye kisheria. Huyu wacha mimi wacha nitadiru na yeye kisheria huyu.
Ngoja kidogo.
Huyu
Ngoja
Ni ukweli chief.
nitadiru na yeye kisheria.
ka kwanza.
Wewe kaa na familia yako,
Ka kwanza.
Na ni ukweli.
wewe baki na familia yako.
Wacha bwana Chief ndio na kisheria.
Huyu
Ngoja kidogo.
Kaa chini.
wewe baki na familia yako, wacha huyu nidiru na yeye kisheria.
Usiniachie huyu kijana basi tukamalizana naye kwa sababu mimi nimepata muizi.
Wewe baki na familia yako, wewe baki na familia yako.
Acha malizane naye.
Wacha tufuatilie sheria.
Wacha tunaye sheria.
Sheria gani?
Tufuatilie kisheria
Sheria sasa inakubali kufanya hii maneno alifanya.
We baki na familia yako, tutafuatilia sheria.
Ha? Ha? Chief, hiyo si mzuri kabisa. Hiyo si mzuri. Si unaona?
Nani mtamu?
Haraka una